Tunapoongea swala zima la ugonjwa wa kisukari kwa Zanzibar sasa hivi ugonjwa wa kisukari unaonekana unakuwa. Kulingana na data zile za zamani za 2011 tunasema kila wagonjwa 100 basi kila watu 100 watu 4 wana ugonjwa wa kisukari. Lakini kwa taarifa za karibuni zinaonekana sasa hivi hali ya ugonjwa wa kisukari inapanda, na tunasema katika maradhi 10 yanaonekana basi moja basi linakuwa na kisukari. Katika ile maradhi 10 yanayo lalazwa wagonjwa katika hospitali au wanaohudumiwa katika vituo vya afya, katika wagonjwa 10 basi mgonjwa mmoja anakuwa wagonjwa wa kisukari. Lakini zaidi tumeonekana kwamba licha ya ugonjwa wa sukari, kinachoonekana sasa hivi kupanda kwa kasi ni athari zinazotokana na ugonjwa wa kisukari. Na athari gani zinaonekana sana, zinazoonekana sana? Moja kubwa ni vidonda vya miguu, ambavyo vidonda vya miguu vinachelewa kupoa, lakini hatimaye inaonekana wale wanaofikia hatua ya kukatwa miguu inakuwa inaongezeka siku hadi siku. Na hili ni tatizo moja kubwa sana ambalo mtu kawaida anaishi kawaida, amepata sukari, baada ya kipindi kifupi anapoteza kiungo chake cha mguu, za vidole au mguu kabisa. Hilo limeonekana ni tatizo moja kubwa. Lakini tatizo jingine kubwa ambalo limetokana na kisukari ni ile watu wanapofua macho kutokana na ugonjwa wa kisukari. Wengine wanachelewa kufika hospitali, lakini hata na uko katika sehemu vituo vya vijijini bado ule utaalamu wakaweza kugundua mapema athari zinazotokana na ugonjwa wa sukari kutokana na macho inakuwa ni tatizo. Kwa hivyo mara nyingi hata ikifika Mnazi Mmoja watu wamekuwa wamepoteza yale macho yao ya uono wa macho. Kwa hivyo hapa ni ile ishu lazima la elimu, na watu wanapohisi tu zile athari za macho. Kwa mfano mtu akianza kiza tu ana sukari, lakini anaona kiza cha macho, anataka kila baada ya miezi 6 aweze kuangalia matatizo yake ya macho ili aweze kuhudumiwa mapema. Lakini na athari nyingine kubwa ambayo imejitokeza sasa hivi ni athari hizi wenye sukari lakini wanapoteza nguvu za kiume au wanapoteza hamu ya tendo la ndoa. Na sasa hivi tumelishuhudia sana katika sehemu zetu mitaani, watu wa tiba asili saa zote wanakuwa wanafanya biashara hiyo misikitini, kwa sababu hili tatizo ni kubwa. Lakini hii yote inatokana na athari ya sukari. Athari nyingine ambayo ipo sasa hivi ni zile ganzi. Mtu anapata ganzi vidoleni, miguuni, kwa sababu yote hii ni kutokana na athari inayotokana na ugonjwa wa kisukari. Na nyingine ni ile kufanya vidonda na majipu katika sehemu ya mwili. Zote hizi tunasema ni kutokana na athari za ugonjwa wa kisukari. Kwa hivyo sasa hivi sukari, lakini zaidi kinachojitokeza watu kinaibuka huku kwenye athari zaidi. Sukari mtu anaweza kuiachia achia kidogo alafu lakini baadaye ikizidi na kuja kuta tunapata athari kubwa ambazo nyingi kati ya hayo athari yake kubwa ni kiuchumi, kihali halisi, kiupande wa yeye binafsi na serikali, inakuwa ni tatizo kubwa. Na tupoongea na baadhi ya wagonjwa wengi wanasema tatizo lao kubwa ni kuwa dawa hizi ni ghali, na anaweza akanunua mara moja, akishanunua mara moja anashindwa mwingine kuendelea kuzinunua, kwa hivyo inakuwa ni issue. Kwa hivyo hapa tunazungumza na kwa sababu tumesikia serikali inataka kuanzisha bima ya afya. Tunaulizia hawa wagonjwa wetu wa sukari, kwa sababu bima ya afya kuna vitu vingine hawavidhamini. Lakini sasa hawa wagonjwa wetu wa sukari ambao ni maisha yao yote, nafikiri hapa lazima itabidi serikali katika kutengeneza bima ya afya iangalie hawa watu. Otherwise tutakuja kuwa tunatengeneza bima ya afya kwa watu wengine, lakini tutapoteza maisha kwa watu wengi wenye sukari na